Muhammad Ali Said ndio real name ya Masauti, unaona, hilo ndio jina lake la ukweli, anaitwa Muhammad Ali Said. Alafu yeye mwenyewe pia ni Kenyan vocalist ama pia ni songwriter, ni msanii from Mombasa, but kuna time tu alijipata ame relocate from Coast akajipata ameenda Nairobi, alafu most of his things zenye anakuwa anafanya siku hizi tu ziko kule tu jiji ama Nairobi, unaona, but nyumbani ni huku Mombasa, but kuna venye tu ili happen hivyo, and of course kuna maendeleo, unaona. So like Masauti kuna venye mwanzo mwanzo alikuja like mambo na elimu, yani alikuja ka drop from school ambayo ilikuwa amefika shule ya upili aka drop pale akiwa amefika form 2, ambao sasa hii inakaa roughly equivalent to grade 10, yani alikuja akaacha mambo na masomo alipokuwa amefika form 2 secondary, unaona, ambao sasa yani yeye mwenyewe alikuja akasema ni kwa sababu alikuwa na struggle pia like mambo na academically, like mambo kushika na masomo nini, unaona, like ilikuwa ni hayuko hadandishi darasani, so ikabidi tu yani ameachana na tuna historia ya masomo, unaona, ikabidi tu ameacha mambo na kusoma afanye mambo mengine tofauti, because anyway kwa haya maisha unataka na tu ujue chenye unataka, ujue chenye unataka kufanya na venye utakifanya. Kama unajua unaweza fanya kitu chengine tofauti, fanya tu, unaona, because this system si lazima tu kuona wewe ni msomi ama nini, unaona, that's the thing. But sasa unapata pia Masauti like pia hii jina lake la Masauti lilitokamana na kuna time na ile jina alifanya kupatiwa, like hakujipatia yeye mwenyewe. Kuna time alikuwa na practice pale mwanzo mwanzo before hajajulikana, alikuwa anajaribu kuwa msanii, unaona. So alikuwa na practice kwa huyu producer fulani mwenye alikuwa anaitwa producer Ian, ambaye alikuwa ni Mombasa still. So alikuwa anafanya hizi mazoezi nini, ile kuimba imba na hiyo different vocals yani. Sasa ikabidi yani kuna venye yani huyu in this studio sessions yani ule producer alikuja akaona hii kitu akainotice, alafu ndo akaanza kumuita, "Hey, nasikia Masauti hayo," unaona. So ndo hapo ndo ikatokea hilo jina la Masauti yani, kwa sababu zile ma vocals zenye alikuwa na practice nazo ndio akapata hilo jina la Masauti, alafu ndo ikastick hivyo tu akakuwa anaitwa Masauti, unaona. Alikuja akaanza kwenda viral ile time alipokuwa ameanza kutoa nyimbo yake kama vile Ipepete ile, kama unajua Ipepete, ametoa manyimbo mengi of course Masauti, kuna Ipepete, Isokote, fanya kama unacheza Isokote, tin, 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 tin. Fanya kama unacheza Isokote. Manyimbo ni mengi hadi siwezi kuzitaja zote hapa, but unaona hiyo time ndo alikuwa ameanza kwenda viral, yani ile ameanza kutoa mangoma zake alafu zimeanza kusikilizwa. Hata kuna nyingine ile ya Kiboko, huyu mtoto kiboko kiboko, ile hiyo Kiboko yenye alikuja ni nyimbo yenye alikuja akaimba alafu akaja akaitoa na remix na Khaligraph Jones, unaona, ambao sasa after hapo yani kuna vitu zingine pia zilikuja zikafungulia milango, akaanza tena kupata makolabos na wasanii wengine wakubwa wakubwa. So mangoma ni mingi, alafu pia akaimba nyimbo nyingine kama vile Dondosha ambao ilikuwa ni collab ambao walikuja wakaimba, like he was featuring huyu msanii mwenye yuko pale Tanzania kwa WCB Wasafi, alikuwa anaitwa Lava Lava, unaona. Walikuja wakaimba nyimbo yenye inaitwa Dondosha pamoja na Masauti na Lava Lava, wakatoa hii nyimbo ilikuwa inaitwa Dondosha, unaona. So mangoma ni mengi, lakini siwezi taja zote hapa, but ndio hivyo venye ili happen. Alafu kuna venye pia Masauti mwenyewe kuna time alikuja akaongelelea hii issue maze, like kuna time yani alikuwa ni kama ako inconsistency, like alikuwa hapost yani alikuwa ameacha nkambi amenyamaza sana, unaona, alikuwa hapost anything, any projects, no new works yani zenye alikuwa anafanya, like alikuwa ametulia tu amenyamaza, but ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ana mashida zake zingine zenye alikuwa anapitia, ambapo alikuwa amefocus mambo na familia, alafu pia na responsibilities zingine yani personally, unaona, ambao sasa unapata hiyo time kuna pia alikuja aka point out kama venye alikuwa anajengea mamake nyumba, so unapata anajengea mamake nyumba na mavitu zingine zenye zilikuwa zina happen kwa maisha yake, so ikabidi tu kiasi yani alikuwa ametulia yani mambo na kuimba muziki na mavitu zingine, so ikabidi tu amefocus na personal life, yani alikuwa ametulia yani, unaona. Ambosa pia like Masauti pia amekuja akapata hii kama tangible success ambao ni kama vile alikuja akapata YouTube Silver Content Award ambao ni ile after umepitisha subscribers 100,000 kuna unapata kale ka YouTube plaque fulani hivi kenye kana ka rangi ya silver. Yani ukipata ile mse kwa YouTube ni kama umesucceed yani. Ile huwa kuna venye pia ukipata mazoea ni mnoma. So manyimbo zake kuna venye ilikuwa zimeanza kupata ma millions of views of course. So ma subscribers walikuwa wana subscribe tu obviously, so unaona. So alikuja akasurpass kitu akapata hii YouTube plaque yake ya like ile sasa ukishapitisha 100 at 100K Subscribers kwa YouTube. Yani ukipitisha hiyo unakuwa unapata ile YouTube plaque ya YouTube yenye inakaa rangi ya silver hivi. Ukipata hiyo we ni mnoma yani. So Masauti of course amekuwa anafanya kazi yake, mangoma kibao, kila kitu kinakaa shwari, unaona. Kama hujamcheki Masauti, nenda pale kwa YouTube channel yake utaona manyimbo zake fiti fiti pale, alafu unapata pia yuko paka Spotify, Boomplay, mdundo.com na hizo mavitu zingine kama ma platform za streaming ile unaweza sikiliza mangoma zake, unaona. Mangoma ni mengi hadi siwezi kuzitaja zote hapa, na Masauti ni mnoma, Masauti ni mkali, anakuwa anaimba manyimbo zingine fiti fiti sana.